Nilikuwa nikitafakari nitanena nini mwaka huu. Jumapili iliyopita nilinena juu ya neema ya Bwana, tukaona vile Bwana anakwenda kutupeleka tutakapoweka hata nadhiri zetu mbele za Bwana, kwamba utatenda nini, Mungu atakapokufanyia hiyo utafanya nini. Leo hii nisikia kuzungumza juu ya ukombozi katika maisha yetu. Ukombozi wa Bwana katika maisha yetu. Yaani tumeokolewa, tunahitaji kukombolewa kabisa zaidi na kuenda viwango vingine tofauti. Tuende viwango, tupandishwe viwango vingine juu zaidi. Kwa vile wimbo tumeimba kwenye hiyo nini mstari wa chini hapo kwamba Bwana unipandishe juu zaidi. Nataka unipandishe juu zaidi ya milima. Unajua kuna kupandishwa katika wokovu wa pendo. Kuna utukufu wa utukufu. Unaweza tu ukaokolewa ukakaa hapo tu kawa tu kilema. Kuna watu waliokoka wakakaa hapo miaka nenda rudi. Tu wanakuja wanakaa hiyo kiti yako, unakuja unakalia hapo, wewe sio kitu chochote, wewe ni mshirika, wewe ni chochote, ufanye chochote, wewe sio mwanakwaya, wewe sio mwana sifa, wewe ufanye chochote, hata ufanyie kanisa ushughuliki. Wewe tu ni kuja tu ukae. Dakika ya mwisho unaletewa kukosoa kanisa, kuangalia makosa, kuangalia tu nini kiliendelea leo, watu wamefanya namna gani, basi amezungumza nini pale mbele. Wewe ni kuangalia tu kukosoa watu. Kwa hivyo usipojihadhari utatekwa katika hiyo sehemu. Kwa hivyo tunataka tuende viwango vingine. Tuende tupandishwe viwango vingine. Hii ni mwaka wa kuenda kwa neema ya Bwana. Bwana itapewe sifa. Kwa hivyo tuende viwango vingine, tupandishwe. Unajua wokovu unaenda viwango. Wakati umekiri wokovu, unampokea Kristo Yesu na Roho wa Bwana tayari anaingia ndani yako kwamba umeokoka, umekiri. Sasa kuna ile hatua ya kuenda. Maandiko yanasema kwamba waitao ni wengi lakini wateule ni wachache. Kuitwa hakujalishi umeitwa, lakini kuteuliwa sasa ndio kunahitajika. Bwana itapewe sifa. Umeitwa, umeingia kwa nyumba, lakini inawezekana hata huna kibali. Labda umeingia hapa, labda huna kuonyesha kwamba umeitwa. Wewe umekaa tu kwa sababu umeitwa, umekuja, lakini huna kibali cha kupeleka mbele. Kwa hivyo tunahitaji tuwe na hiyo kibali. Ni kule tukombolewe, tujikakamue, tukombolewe. Tuende mbele za Bwana, tuchukue hatua, tujumuike, tuwajibike kwa kila hatua zote ili tukampendeze Bwana. Bwana itapewe sifa. Nataka tusome kitabu cha Mwanzo, nilikuwa nitafakari kitabu cha Mwanzo 12. Wakati Mungu amezungumza na Abrahamu, alipoitwa jina Abrahamu, hajabadilisha jina lake. Nasema kwamba unapoitwa hapo bado hujakuwa mtu wa kutumika sana. Kuna sehemu nataka uhamishwe, uwekwe sehemu nyingine. Tunaona Mungu akizungumza na Abrahamu, akaona moyo wake, akaona kwamba anataka mbariki. Bwana alimwangalia sana Abrahamu, akamchunguza pamoja na nyumba yake. Mungu anatuangalia na kuangalia wewe na nyumba yako. Usione fikiri kwamba labda Mungu hakuoni. Hata unapokuwa katika nyumba yako Mungu anakuona sana. Wewe ni mtu wa thamana sana kabisa. Mwanzo 12 mstari wa kwanza mpaka mstari wa pili. Napenda kusomewa sana. Napenda mtu anisomee, kwa fundi nisomee kwa hiyo screen.
Neno la Mungu linasema kwamba Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Biblia inasema, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka.
Mstari wa pili tu. Haya, ruka tena, kimbia tena usisomee Ezekieli. Ezekieli 47 mstari wa 3 hadi 5. 47 verse 3 to 5. Ezekieli 47 mstari wa 3 mpaka 5.
Neno la Bwana linasema, na alipotoka mtu yule mwenye uzi wa kupimia mkononi mwake kwenda mashariki, akapima dhiraa 1,000, akanivusha maji yale, maji yakafika mpaka viwiko vya miguu. Ninasema, kisha akapima dhiraa 1,000, akanivusha maji yale, maji yakafika mpaka magoti. Kisha akapima dhiraa 1,000, akanivusha maji yakafika mpaka viuno. Tano inasema, kisha akapima dhirai 1,000, yakawa mto nisioweza kuvuka, maana maji yamezidi.
Maji ya kuogelea, mto usiovukika.
Amen. Pigia Bwana Yesu makofi. Mto usiovukika, huo ni mto wa uzima, maji ya uponyaji ambayo ni wokovu. Bwana wetu apewe sifa. Ninapenda sana kutaja majina ya waandishi wa Biblia. Sana sana huyu ni Ezekieli. Ezekieli, lakini Ezekieli alikuwa ni nabii ambaye aliteuliwa wakati wa katika Yerusalemu. Pia tunaona kwamba yeye alizaliwa katika familia ya ukuhani. Alikulia katika nyumba ya Bwana. Alijifunza maneno ya Mungu sana, alikuwa na misingi sana. Alichunguza sana, alijua maneno ya ndani. Ukiangalia masomo, ukisoma Biblia hiyo kitabu ambacho ameandika Ezekieli ina undani sana ukiangalia. Inazungumzia mambo ya ndani sana. Kwa hivyo ni mtu alichunguza, ni mtu alikulia maneno yakawa kwake, amekulia. Tena jina Ezekieli maana yake ni Mungu mwenye nguvu. Bwana wetu apewe sifa. Jina kama unaitwa Ezekieli, wewe ni Mungu mwenye nguvu. Kwa hivyo nikasema kwamba jina Zakaria linamaanisha nini? Nani anaweza kukumbuka nilisema nini Jumapili? Tumesahau. Bwana wetu apewe sifa. Tunasahau haraka sana. Nani anaweza kukumbuka nilisema nini? Kumbe hata tunasahau vifungu ambavyo tunasoma. Bwana anakumbuka. Bwana anakumbuka. Maana Zakaria. Kwa hivyo tumekumbuka mwaka huu. Kama umeona kimeandikwa hapo, tupiga makofi kwamba umekumbuka. Kwa hivyo Mungu ametukumbuka. Maana ya Zakaria, Bwana hukumbuka, Bwana anakumbuka. Kwa hivyo na hiyo kitabu cha maana ya Ezekieli ni kwamba ni Mungu mwenye nguvu. Bwana wetu apewe sifa. Mungu mwenye nguvu. Bwana wetu apewe sifa. Huyu alitumika sana katika unabii wake wakati alikuwa kijana mdogo, Bwana alimtumia. Yeye alimjua Mungu katika familia ya ukuhani, alielewa familia yao, jamii yao ilikuwa ni nyumba ya ukuhani. Kwa hivyo alijua maneno ya Mungu sana, aliyashika. Kwa hivyo pia nazungumzia, ngoja nizungumzie kwanza kitabu cha Mwanzo. Biblia inasema kwamba Mungu akazungumza na Ibrahimu akamwambia kwamba hama na utoke wewe na nyumba yako, utoke kwa nyumba ya baba yako, wewe na jamii yako, uende mpaka nchi nitakayokuandalia. Bwana apewe sifa. Nataka kuzungumza nini mpendwa? Wakati tumeitwa, Bwana amesema tuhame. Maana ya kuhama ni kutoka sehemu naenda sehemu nyingine. Nataka kunielewa. Wakati umehama unatoka sehemu unaenda sehemu nyingine. Nataka nifikirie kidogo tu, bila tuna wazee wa hapa wazima. Kama tuika twana kwa kanguli na ngamukula kutoka hano. Wazee wa wakulia kienyeji, wakulia kabisa halisi. Ulikuwa ukihama kutoka mahali unahama unaenda Kimonyo, unatoka sehemu hiyo. Wakati ulikuwa unaishi tora chini kuruhusiwa tena uende na mizigo mingine tena urudi mahali ulitoka. Tena ulikuwa ukihama unahama mahali pale umehama, wewe sana kwenda kujenga karibu na mahali umehama, ulikuwa unaishi. Ulikuwa unaishi tena unachunga sana maji mahali umejenga nyumba, maji yasiteremke yaende mahali umejenga umetoka. Ulikuwa unahama, yaani maji yasiteremke yaende mahali unamejenga. Bwana wa maji kurwa kwenye mahame pale. Ulikaa kando sana ukajitenga. Tena watu walikuwa wanatafuta mahali kuna mahali mifugo yao itafanya vizuri. Naangalia mzee anatembea, anaangalia uchioni, anaangalia mahali kuna hewa safi, pale ataenda weke mji wake, mahali mifugo yake itastawi. Nilikuwa naangalia sana. Ilikuwa ni gharama, ilikuwa ni utafiti unafanya. Sio tunaenda tunahama hama. Siku hizi watu hatuhami. Siku hizi unajenga pale tunakaa hapo milele. Siku hizi unakaa nyumba yako umeijenga hata kama ni sehemu pale tumepiga simenti tangu lini ukahame tena. Nyumba inakula hata miaka 40 zaidi ya hapo. Kwa hivyo unakaa, unakaa, unakaa. Kwa hivyo kitambo alikuwa anahama, baada ya miaka michache anahama, anahama, anahama. Kwa hivyo tunaona katika Biblia Ibrahimu akaambiwa kwamba ahame, atoke katika nchi ya baba yake ili Bwana aweze kumbariki. Unajua kuna baraka zingine tumeacha tusipokee kwa sababu tumekataa kuhama. Kuna mambo mengine tumekataa mazuri kwa Bwana tunapokataa kuhama. Kwa hivyo unapohama kuna kitu kinatendeka kizuri sana. Unapohama kuna mambo yatabadilika mazuri katika maisha yako. Unapohama kuna milango itafunguka katika maisha yako. Kwa hivyo kuhama, Ibrahimu aliambiwa ahame, Bwana anataka ambariki. Angembariki akiwa amekaa mahali ambapo alikuwa amekaa. Nimetangulia kusema kwamba unaweza ukawa unakaa hata kanisani siku nyingi sana, unakaa hiyo sehemu na hutabarikiwa, utakaa tu wewe unakaa tu siku kucha, Jumapili unakuja tu hiyo kiti yako. Hakuna kitu unafanya kanisani, hakuna lazima yoyote unashughulika nayo. Wewe ni kuja kukaa tu na kukosoa na kuangalia nini kinaendelea, unatoka unaenda. Kwa Usipoangalia utabaki mtu wa kukosoa watu, utabaki mtu wa kuchukua tu, unabeba mizigo ya watu unaenda nayo. Wewe ni mtu wa kukaa tu na koleo na sina nini, unachukua unarushia wengine. Sifanya kwamba sikia maneno ni yake. Kwa hivyo wewe huna ile chembe ya kujifutia. Wewe una koleo tu ya kurushia watu wengine, kwa sababu wewe umezoea, umekuwa mazoea. Kwa hivyo kuhama kuna maana nzuri sana katika Biblia. Yeah. Ukiangalia hata Ezekieli alizungumza, Ezekieli 12 anasema kwamba hama mchana mchana. Hiyo kitabu cha Ezekieli tena sitasoma hapo, lakini 12 nazungumzia mstari wa kwanza. Hama mchana mchana watu wakikuona. Usihame uje kujificha tu, wahame watu wakuona umehama mbele. Unapohama kuna mambo tofauti yanafanyika katika maisha yako. Kwa hivyo unapohama hautabaki mtu wa kawaida. Mungu alimwambia Ibrahimu ahame. Kwa Mungu alipohama, Mungu alimbadilishia majina. Hakuitwa tena Abrahamu, aliitwa Ibrahimu mbarikiwa. Bwana apewe sifa. Ambaye ni uzao mwingi sana. Ibrahimu bali alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Bwana akamwambia kwamba nitakubariki, nitakubariki sana. Uzao wako nitaubariki sana. Baada amehama. Na wakamwambia kwamba watakao kubariki nitawabariki, watakao kulaani nitawalaani. Kwa hivyo wakati umehama, hata wachawi hawatasimama upande wako. Watakapojaribu kuroga, Mungu na watawamaliza. Watakapotokea kwa njia moja, watatoka kwa njia saba kwako. Maana umehama. Kwa hivyo maana ya kuhama ni kutangaza msimamo wa wokovu. Nataka kuzungumzia nini wapendwa? Wakati na muhula huu kama sisi wa kule ambao umepita, tumejinajisi sana. Yamkini hata tumekosa sana mbele za Mungu. Taona hata mero muya tuikorogeni. Maana hii miungu inayokuja kila mwaka, miaka baada ya miaka michache, inanasa watu wengi sana. Wale ambao bado hatujahama sana, inatupata. Na inagusa hata kanisa la Mungu, inalipatia unajisi. Kwa hivyo inabidi sasa tuombe msamaha kwa Mungu wetu, kwa sababu hatujahama bado. Unapokuwa umehama, hutapatikana katika hali hiyo, utajisimamia, maana una msimamo wako. Kwa hivyo kuhama, wapendwa, kuna maana. Lazima tuhame tutoke katika mahali ambapo tunakaa. Tumekaa katika miungu ya baba zetu, tumekaa kwenye sheria za kifamilia, tumekaa kwenye mambo mengine yanakija tu unaingia ndani. Anachisano cha kusohole mataona zinapokuja kila kitu kinachokuja unaingilia ndani. Chochote kinachoingia watu watakuona tu unashabikia, maana hujahama, hujahama. Lakini Mungu akazungumza na Ibrahimu kwamba akamwambia hama, nataka nikubariki wewe baraka mbele ya mataifa mengi. Bwana apewe sifa. Mungu atatubariki tukiwa tumekaa katika najisi katika nyumba yake. Tunaweza kaa tukawa mazoea tu tunakaa. Nataka nikwambie ni mwaka 2025. Nataka kupiga hatua ya kuhama. Uwe mtu ambaye umejitambua, unajielewa. Omuntu rwiso tarakuyo mure ruwe mure kuitulia kwa. Kwa baitulia watu kuikara tu siku zote. Tumeokoka tu tunakaa siku zote. Tumekuwa tu toba makiri ni toba manare. Tumekuwa mazoea tu, wokovu umekuwa ni mazoea tu tena kuimba tu na kutoka na kuenda. Lakini sio kama tunafanya nini ndani ya nyumba ya Bwana. Baada Mungu amenena mimi ni nini nataka nifanye. Wasee tujue nini tunafanya kama tumeokoka, nini tufanye katika nyumba ya Bwana. Nini tufanye sasa? Tuje tukae tu kwa sababu ni ibada, tuje tukae turudi tuende. Mama tujue nini tufanye wa mama. Tuje tukae turudi tuende kwa sababu ni ibada, tuangalie watu wanafanya nini, mipangilio ni nini katika kanisa. Kwa hiyo inaimba tuone tu turudi tuende. Lakini wewe ujione kwamba wewe ni nini unafanya. Bwana itapewa sifa. Tuhame tujue na tujue sehemu ili Mungu atutumie. Hiyo Ezekieli akazungumzia hiyo maneno akasema kwamba mpimaji mmoja akatoka akiwa na kamba ya kupima. Bwana akamuonyesha kwamba kapime aone kwenye dinari ya maji ya uzima, maji ya uponyaji. Biblia inasema kwamba akapima dinari 100 elfu elfu ikafika kwenye viweko vya miguu chimbusu hano. Akarudi tena akapima nyingine tena dinari elfu ikafika kwenye magoti. Kwa ni maji ya kutembea tu. Nataka kuzungumzia, ninazungumzia wokovu. Unajua kuna wokovu ambao unafika tu hapa chini kwenye chimbusu hapo chini kwenye viweko vya chini hapo. Wewe unaweza, hayo ni wokovu, lakini unaweza kufanya chochote, unaweza ukafanya. Anasa yote unaweza kuingia ndani. Wewe huogopi Mungu. Huna hofu yoyote mbele za Mungu. Wokovu wako unafika tu chini kwenye viweko vya miguu. Na jisano chacha na hakuna kila kitu utafanya tu. Mtu akigusa hata mguu wako akipita kukanyaga utamgonga sana. Utamtukana, matusi utatoa kama mtu ambaye hakuna utofauti wa wakati na wokovu. Huo wokovu ni mchache sana, ni mchanga sana kwenye viweko vya miguu. Sikia akanywesha, bila mwingine akapima akafika kwenye magoti. Hiyo ni kama maji, unaweza ukatembea maji ya magoti, unaweza ukavuka tu, unatembea unavuka unatembea. Japo utaruka sana kucheza ndani yake utatembea. Unaweza kuwa na hofu kidogo tu ya wokovu ndani yako, lakini haina nguvu hiyo. Hiyo utapita tu utaenda.
Tena nyingine ikapimwa dinari nyingine, Biblia imesema elfu, tena ikafika kwenye viuno, kwenye kiuno. Ikawa ni maji ya uzima hiyo. Ikawa kabisa ni maji mengi pia kiasi. Hivi kuna watu wana wokovu ambao unafika hapa ambao wana wokovu, wanamuogopa Mungu. Hao watu wanaweza wakashuhudia, wanaweza wakasimama wakasema maneno, lakini hata bado hawajafunikwa na ule wokovu. Biblia inasema kwamba bado mwingine tena ukapimwa, ukafika sasa ukafunika mwili mzima. Ikawa sasa ni maji ya kuogelea, ya mtu wa kuogelea ya uzima. Bwana wetu apewe sifa. Hilo linahitajika tuogelee ndani. Tuende viwango kama hivyo. Tutoke katika wokovu wa chini, wa magoti, wa kiuno, tufunikwe na wokovu ambao unatuogelea ndani. Huwa hata mtu akuguse, umeshakufa mwili wako, umekufa kwa dhambi. Mwili hauna nguvu juu ya dhambi. Mtu hata kunena vibaya wewe unasikia tu kufurahi na kucheka. Hiyo ndio natamani, hata mimi natamani mpendwa. Tutafikia hiyo. Tunatamani tufikie hatua kama hiyo. Mungu atusaidie sana tufikie wokovu wa kama tuogelee ndani ya mto wa uzima ambao una uponyaji wa roho, mioyo yetu ikapate kupona. Lakini sio watu ambao tunatembea tu vile tunavyotaka. Sio watu wa kutembea tu wakati mambo yanakuja na haribika tunaingia ndani. Wakati kuna anasa tunaingia ndani. Wakati kuna matohara na mambo mengine yanayokuja ulimwengu tunaingia ndani. Vijana, wakati kuna mambo mengine kina music si nini, wewe bado unapatikana tu ndani. Ukienda kwenye simu unaingia vitu vibaya tu, unaangalia picha vibaya, unaingia ndani tu kuangalia. Hiyo Mungu atusaidie sana. Hata wazee, hata wamama. Unaenda tu kuangalia mitandao ambayo haina maana itakusaidia. Hiyo tutoke katika hali kama hiyo. Hiyo bado inatuonyesha kwamba wokovu wetu uko chini sana, viwango vya chini. Kwa hivyo lazima tuende viwango vingine. Maana sio kwamba vitu vingine vikifanyika hatutaona, tunaona kwa macho lakini hatuna hatuhitaji kuviangalia. Hatuna haja hata vitendeka, hatuna haja kuviangalia. Unajua mtu mmoja akauliza swali tukiwa mahali kwenye mkutano kwamba je, mtu akifungulia redio ipe muziki ya dunia hii ama aweke muziki hii, utasema kwamba sima hiyo, maana mimi nimeokoka sana. Hatuna haja ya kusima hata kama itapiga sana. Maana tunasafiri hata kwa magari muziki inawekwa ya nguvu. Mtu anapeleka kwa pikipiki ameweka, kijana ameweka, boda boda ameweka muziki wa nguvu sana. Wewe ni mtumishi. Wewe hiyo haikujalishi, huna haja hata kuifikiria ama kuweka kufanya kichwa hivi. Wewe unaenda tu, Bwana apewe sifa, piga Bwana makofi. Wewe itakusababisha kufanya nini chochote? Maana mwili wako ulishakufa. Maana umefunikwa na maji mengi ya wokovu yamekufunika. Haina haja hata kuambia mtu atatoa hiyo ndoa kwangu hiyo. Maana kama unasema hivyo ni kama unauoga. Ukisema ambia sima redio, maana kwa gari umekaa, watu wengine wanapenda wasikize hiyo muziki. Ukisema sima hiyo ni kana kwamba wewe hujaokoka bado. Maana ikipiga sana itakutoa katika wokovu. Kwa hivyo kama umefunikwa na wokovu wapendwa, haina haja. Kwa hivyo mambo yanayofanyika hata ya tohara, mambo mengine yanayofanyika, sisi hatuna haja kujua, kuangalia, hata hatusaidii chochote, hatuna haja. Tunasikia tu kwa masikio, tunapita tunaenda. Kwa hivyo asikusumbue, asikuhangaishe katika akili zako. Kwa hivyo tunahitaji wokovu ambayo huyo mtu alifunuliwa. Ezekieli anazungumzia katika hiyo Ezekieli 47 mstari wa 3 mpaka 5. Ukiendelea tu utasikia tu, ukisoma kuanzia juu usikie. Pendi ikatishe kwa sababu ya muda. Lazima tufunikwe na wokovu ambao ni maji ambayo ni ya wokovu, ambayo hatutaweza kuogelea, ambayo yatatusababisha tuweze kuenda mbele za Bwana. Unajua mtu aliyekombolewa pendwa ni mtu tofauti sana. Mtu aliye na mwito wa Bwana ambaye ameguswa kabisa na moyo wa Bwana amemgusa moyo wake, ni mtu mwingine tofauti, unaweza kumshangaa. Utampiga hata kama mawe hapa nje utamuua, lakini hata sema chochote. Atasema tu Mungu msamehe. Lakini yule ambaye tunatembea kimwili, lazima tutagongana na wewe. Niona hapo tukana wako sana. Ndapo kunenea tu vibaya utanirudishia vibaya sana. Na hiyo ndio hali nataka tutoke wapendwa. Huu ni mwaka wa kuenda viwango vingine. Huu ni mwaka wa neema, tuinuliwe tutoke sehemu tulio tuende viwango vingine. Kanisa tukombolewe wapendwa, tubaki kanisa ambayo inaitwa kanisa. Tutoke kwenye miungu, tutoke kwenye laana ambazo zinatufuatilia. Maana kuna miungu mahali tunapotoka. Miungu nayo inanena kabisa. Unajua miungu inanena hata majina ambayo tumeitwa. Si nakwambia hiyo jina inaitwa Ezekiel, inaitwa maana yake Mungu mwenye nguvu. Hata jina lako linanena. Jina lako linanena vile ambayo limeitwa. Na hiyo ya ubatizo, hata unapobatiza mtoto wako jina ujihadhari sana. Mtu mmoja akasema kwamba wale watu wanaitwa Diana, ujihadhari kuita mtoto Diana, majina mengine ni mabaya. Kuna mambo mengine yana maana, unasikia tu jina ni nzuri na kiwa unaita mtoto wako jina, hujui linakuwa na maana gani. Na majina yananena wapendwa.
Najua na hivyo abirike lwa chimbeje lwa ita kinyo roba ikami chimbeje. Bwana neno la kuna tulafu vitu vichafu sana. Majina yana neno. Kwa na sasa kusema hivi. Unajua kwa mtu alikuwa Nyasaye hivi. Yule wa kwanza alikuwa Nyasaye hivi, unaona kwa Nyasaye hivi maundu. Na alimalizia vibaya sana. Majina yana neno sana, yanafanya vitu vingine. Ndio maana tunataka tunapookoka tunataka tutakasike hata majina yetu yatakasike. Hata jina langu inaitwa Phesto lina maana yake, si nzuri. Lina maana yake. Kwa hivyo majina mengine uyangalie yana maana. Hata Yakobo wakati aliitwa Yakobo, si anaenda akabadilishiwa jina, alimenyana na Mungu. Jina Yakobo maana yake ni utapeli. Maana alidanganya hata ndugu yake akamnyang'anya urithi wake. Kwa hivyo tuangalie sana majina ambayo tumeitwa yanazungumza. Tabia tulizo nazo lazima tukombolewe na wapendwa. Tuokolewe tuende viwango vingine, tutoke. Usipojiangalia utaenda, yatakupeleka, yatakumeza. Hali ambayo unakaa itakupeleka vile usivyotaka. Unaona na Paulo anazungumza, anasema maneno hayo sana kwamba yale siyapendi ndio anayofanya. Unajua mwili una vita sana. Haijalishi umeokoka, hujaokoka au umeokoka. Mambo yanapotokea yanatokea, matukio yanapokuja. Kwa hivyo natakana yakija wewe kupata tayari. Mtumishi wa Mungu amenitutia moyo hapa kwamba tuwe wakati wote tayari tunapotengana. Wakati hata niona hiyo gari imeanguka hapa nisema kumbe inatakikana tuwe tayari wakati unaofaa na wakati usiofaa. Kuwa tayari wakati wowote mpendwa. Kwa hivyo sio kwamba wabaya tu wanaenda, hata wazuri wanaenda. Unapoitwa wakati wa Mungu anaona kuite, wewe uko tayari. Kwa hivyo tunatembea kwenye hali nyingine ya hatari, kwenye kisasi ambacho ni cha uasi. Kwa hivyo lazima tukae tayari, tukae chonjo. Tuwe watu ambaye tunamngojea Kristo tukiwa tayari. Ndio maana Biblia inasema kwamba kesheni, maana hamjui wakati wala saa. Kuwa watu wa kukesha sana. Maana yake ni kwamba muwe tayari kwa kila wakati. Haijalishi ni kurudi kwa Yesu. Kuna kukesha kunamaanisha kuna mambo mengine yanaweza kutokea. Tumanya mwili haraka kuelewa kama yeye. Kwa hivyo lazima ukae ukonje mzee. Sasa tusema kwamba tuokoke tu tukae kanisani tuokoke tu. Tukae tu kanisani kawaida. Lazima tujue kwamba ni nini, kwa nini Mungu ametuita na tufanye nini na tufanye nini. Penda tufanye uamuzi wa kuamua kabisa. Bwana itapewe sifa. Tuende viwango vingine kanisa. Tukaongelee kwa watu wa baraka. Unapokuwa mtu ambaye umekuwa, utakuwa hata na maono mengine ya kufanya. Mambo yanapotokea hutatetemeka. Mambo yanapoinuka hutahangaika, hutasumbuka. Maana unajua ni nani unayemtumikia, unayemtegemea. Bwana itapewe sifa. Kwa hivyo majaribu lazima yawepo. Misukosuko lazima itawepo, itakuwepo kwa mwanadamu. Maana tumebeba miili ya udhaifu, miili ina udhaifu mwingi sana. Wakati unapokuwa mzima, mtumikie Bwana. Bwana itapewe sifa. Fanya uamuzi, mwili usikudanganye. Nwe kama kute waka mwili wacho mawaika. Morongo Bwana. Mwili ule mleta tambi kwa gukora. Wakati unayo nafasi mtukuze Mungu, mwabudu Mungu. Bwana itapewe sifa. Wakati Mungu amekupatia hiyo neema, wewe mwabudu Mungu, mtafute Mungu. Maana ndio maana Biblia inasema kwamba ni Yeremia inasema kwamba mtafuteni Mungu maadamu anapatikana na yu karibu. Kwa hivyo miaka ambayo tumefika ya kumtegemea Mungu, tumwabudu Mungu wetu. Mwaka huu waje wa neema ya kumtafuta Mungu. Tuende viwango vingine. Nimezungumzia wokovu wa kusonga viwango vingine. Tukubali ukama hata mwaka iliyopita 2023, 2024 tulikuwa wokovu wetu ulikuwa tu ni kuhangaika, tulikuwa tu chini. Sasa pia Mungu aende viwango vingine. Maana nimekuja kugundua kwamba kwa Mungu kuna kuenda viwango. Maana Biblia inazungumzia maneno hayo sana. Hata inasema kwamba utukufu hadi utukufu mwingine. Kuna mahali inasema si ni Yoeli inazungumza, inasema kwamba ule utukufu wa mwisho utakuwa mkuu kuliko utukufu wa kwanza. Bali tulipoanzia utakuwa ni chini, lakini tunapoenda kumalizia utakuwa ni utukufu mkuu sana. Kanisa litainuliwa hata chipukizi la Mungu, yaani baraka za Mungu zitakuwa nyingi kwa nyumba ya Bwana. Kwa hivyo wewe utapatikana wapi? Unajua wakati tunaposonga siku za mwisho ndio Mungu anainua watumishi wa Mungu. Najua kitambo tu nikiwa nimeokoka, niona wazee wakihangaika sana wakihubiri, watu wakienda na kutoa hindi moja tu kanisani. Hindi likatagonyo. Hapo tena ila kanisa. Wakungu wanagenda watu wanagenda bali waili singaka. Yaani watu wanataka mubiri sana. Maisha yalikuwa ni maisha duni. Kanisa mnakaa tu kusungu mwaikala weekend mnapo kanisa. Ilikuwa ni mambo maisha mengine. Sasa hivi makanisa ya Mungu yamejengwa mbele. Watu wanatembea na magari ya kifahari wanamhubiri Mungu kwa sababu nyakati za mwisho Mungu anainua utukufu naenda utukufu. Kwa hivyo hata kiroho tuende juu zaidi. Bwana itapewe sifa. Tusikubali tu kubaki nyuma. Hata kiroho tuinuliwe tuende viwango vingine. Wakati kanisa hili tunapoenda tunapoonekana nzuri, pia na mioyo yetu ipatikane mizuri, ionekane poa. Bwana itapewe sifa. Mioyo yetu pia ipendeze na Mungu. Mungu anapendezwa sana na afurahia. Kwa hivyo tutaenda viwango vingine, tutoke chini, tusonge juu. Wokovu usikubali kukaa katika wokovu wa kuwa chini.
Viwango. Na hiyo ni kuwa na maombezi, muombe Mungu, kutafuta Mungu usiku na mchana. Muombe Mungu akusaidie. Hakuna aliye hajatenda mema, wapendwa. Wote tunatafuta kumjua Mungu. Hatuna kwa mali kama manya Mungu. Tena manya sana. Tuka kwa basi na manya Mungu, labda basi amemjua Mungu. Mimi sijamjua hata mimi zaidi. Natamani sana, ndio maana niko mbele yenu nazungumza. Ninaomba sana Mungu anisaidie. Hata mimi nina madhaifu mengi sana katika maisha yangu. Mimi nina madhaifu mengi sana kuliko hata labda wewe. Ninaomba Mungu anisaidie. Natamani sana usiku na mchana. Ninamsihi Mungu, ninapoenda mbele za Mungu namwambia Mungu, mimi sio mwema sana. Mimi ndio mbaya sana, ndio maana ukaniona ukaniita. Ninapotafakari mahali Mungu amenitoa, wapendwa, singefika hata leo hii. Kwa hivyo ni kwamba tumjue huyo Mungu na tumtumikie Mungu, tukiwa tumemaanisha. Tuachane na uovu na Mungu atakuwa pamoja na sisi. Tusimame kwa miguu yetu.